E bwana, stori kubwa ambayo mi nataka nikudondoshee hapa ni habari ambayo inamuhusu meneja wa Diamond ambaye ni Sallam SK. Sote tunajua kwamba meneja huyu alipimwa na kukutwa na maambukizi ya virusi vya korona, au sio? Wakaamua mweka katika chumba maalum au karantini kwa ajili ya uangalizi. Sasa akiwa huko karantini, huku mtaani stori tofauti tofauti ziliendelea kuvuma kwenye mitandao ya kijamii. Wapo ambao walisema kwamba kila siku bwana, hali ya kiafya ya Sallam SK inazidi kuzohofika, au sio? Lakini kuna wengine ambao walikuja na kusema kwamba meneja huyu Sallam SK sasa hivi hali yake imekuwa mbaya zaidi na amelazwa kwenye chumba cha ICU au chumba cha wagonjwa mahututi wale. Sasa watu bwana wakajawa na hofu kwamba inakuwaje tena haya mambo? Kwa unajua tena mtu kama ni mgonjwa anakuwa na watu wake ambao wanamuombea kila siku na nini, lakini vile vile kunakuwa na wale maadui ambao wanatamani mabaya ya mkute, au sio? Kwa hiyo watu wakaanza kusikitika kwa sababu zilikuwa ni taarifa mbaya kwamba meneja huyu bwana Sallam SK kiafya anazidi kuzohofika kile itwayo leo. Sasa meneja huyu leo ameweza kufunguka. No, ilikuwa ni jana ambapo aliweza kufunguka kuhusiana na hali yake kiafya. So unajua tena ya meneja kama huyu bwana kuna stori nyingi nyingi ambazo naye pia anakuwa anaziona mitandaoni, au sio? Kwa sababu tunajua pia anapenda mitandao, anaingia Instagram anaangalia na nini, hata kama yuko kule si kwamba hatumii simu, anatumia simu na anazidi kuona jinsi ambavyo mtaa unaongea, au sio? Sasa baada ya kuona yale yote, ikabidi aandike bwana ujumbe fulani kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao namuona hapa Babu Tale, Romy Jones, Mama Dangote ambaye ni Mama Diamond, Lava Lava, Mbosso, Queen Darleen, namuona hapa Ricardo Momo, na Riri, wote hao walikuja kucomment hapa kama vile kumpatia pole na kumpa moyo kwamba atapona. Lakini kikubwa zaidi ni pale ambapo Ricardo Momo alikuja akasoma ule ujumbe ambao ameuandika Sallam SK na kumwandikia kwamba da, kumbe hata wagonjwa ambao wapo ICU wana uwezo wa kuchati. Unaona kwamba kumbe hata wagonjwa ambao wapo ICU wanaweza kuchati. Na tunajua kwamba Ricardo Momo pia ni manager wa pale WCB. Wengine wanasema kwamba ana manage Mbosso, kuna wengine wanasema ana manage Lavalava, lakini I don't know. Sasa Sallam SK aliandika hivi: Alhamdulillah, naendelea vizuri, nimebakiza siku chache tu kuweza kuchukua vipimo tena kuona kama nipo negative au positive. Nashukuru kwa dua zenu wote, asanteni sana. Unaona akasema na pia niwashukuru madaktari wote waliopo bega kwa bega na sisi tuliopo kwenye kituo. Akaweka vimoji fulani vya kushukuru. Unaona, sasa anasema kwamba alhamdulillah au asante Mungu, naendelea vizuri, nimebakiza siku chache tu kuweza kuchukua kipimo kwa mara nyingine tena. Maana yake amebakiza siku chache kuweza kupima kwa mara nyingine tena ili kuweza kugundua kwamba je, bado ipo positive au tayari negative, au sio? Akasema na kwamba nashukuru sana kwa dua zenu, asanteni sana wote. Na pia niwashukuru madaktari ambao waliopo bega kwa bega na sisi tuliopo kwenye kituo. Akaweka vimoji fulani vya kushukuru. Huu ndio ujumbe ambao Sallam SK alikuja kuandika jana kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hiki kitu kikathibitisha kwamba kumbe anaendelea vizuri, kwa sababu anasema amebakiza siku chache kuchukua tena kipimo. Kwa hiyo kama angekuwa ni kweli yupo katika chumba maalum kwa ajili ya wagonjwa wale mahututi, basi asingeweza kuandika kitu kama hiki kwenye ukurasa wake wa Instagram. Au vile vile tulimuona baada ya watu kuonekana kushangazwa kwamba mbona wagonjwa wanazidi kuongezeka idadi alafu hatuwajui. Sallam SK alikuwa ni moja kati ya wagonjwa, alikuwa ni mgonjwa wa pili kujitokeza na kusema kwamba yeye bwana ndo amepimwa na amekutwa na maambukizi ya virusi vya korona. Lakini hiyo taarifa ilionekana kuvuma mitandaoni kabla hata ya Sallam SK kuweza kusema hayo mambo. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba wambea wapo busy kweli kweli kufuatilia document kutaka kujua mastaa wanaendeleaje na nini. Kwa hiyo ile taarifa kwamba Sallam SK anaumwa au amegundulika na virusi vya korona Mitandaoni yani ilivuma kabla hata Sallam SK kuongea. Kwa hiyo hata hili maana yake ni kwamba right, kama Sallam SK angekuwa na hali mbovu au kiafya angekuwa hayuko poa, kwa hiyo angeweza kutusanua mashabiki kwamba ni nini ambacho kinaendelea. Namuona hapa Babu Tale ndo mtu wa kwanza kucomment na kusema kwamba kikubwa dua tu, au sio? Ya, akamwambia Sallam SK kwamba kikubwa ni dua, Mungu atakuwa nawe. Romy Jons ambaye ni DJ official wa Diamond, ambaye juzi juzi hapa kidogo aliweza kuchanganya watu mitandaoni baada ya kusema kwamba yeye anataka kufungua hospitali special kwa ajili ya wanawake mbona matatizo ya ndoa na nini, wachumba unatuma SMS ujibiwi, au sio? Unalilia, unalazimisha mapenzi na ex wako na nini. Niliweza kukuletea story, au sio? Yeye Romy Jons hapa hivi amecomment kwa kusema kwamba my brother, unaona, akasema kakaangu, alafu hakuandika chochote kile, unaona. Namuona hapa Mama Dangote ambaye ni mama yake Diamond, yeye anasema kwamba alhamdulillah, Mungu ataweka wepesi, au sio? Alhamdulillah, Mungu atakuwekea wepesi. Namuona hapa Lavalava, yeye anasema kwamba Mungu, anasema mkubwa Mungu bosi, mambo yatakuwa sawa. Naona kwamba mkubwa ni Mungu tu bosi, mambo yatakuwa sawa soni, au sio? Ya, Mbosso huyu hapa anasema kwamba inshallah Mola akuafu haraka bosi, inshallah. Naona akuafu sijui maana yake nini, lakini nahisi Mola atakufanyia wepesi haraka, au sio? Namuona hapa Queen Darleen, yeye ameweka tu vimoji fulani vya kumwombea Mungu ili aweze kupona haraka. Namuona hapa huyu ni fans wa Diamond, au sio? Au fan wa WCB. Yeye anasema kwamba get well soon Don Mendez, au sio? Ricardo Momo yeye akaja akasema kwamba bro, kwani ICU wanaruhusiwa mgonjwa kushika simu? Unaona kwamba kwani ICU wanamruhusu mgonjwa kuweza kushika simu? Kwa sababu huku mtaani kuna stori ambazo zinasambaa kwamba wewe upo ICU. Sasa Ricardo Momo anamuuliza tu kwamba bro, kwani ICU wanaruhusu mgonjwa kushika simu? Unaona eh? Alafu hakika vimoji fulani vya kucheka. Sallam SK, hii ndo comment ambayo alikuja kuijibu na kuweka vimoji fulani vya kucheka mpaka kalia. Ni mwenyewe anajua kwamba mtaani kuna watu ambao wanampenda na kuna watu ambao hawampendi vile vile. Yani hauwezi ukapendwa na watu wote, hata kama ufanye kizuri kiasi gani, yani ufanye mambo poa kabisa kwa kila mtu, lakini bado kuna watu watakuchukia. Unaona, Sallam SK alikuja akajibu hii comment na kuweka vimoji fulani vya kucheka kweli kweli. Namuona hapa na Lil, yeye anasema kwamba bless you brother. Unaona, bless you brother. Namuona hapa Lukamba, Lukamba huyu ni mpiga picha au sio, au photographer wa Diamond Platnumz, yeye ameweka vimoja fulani vya kushukuru. And by the way, Lukamba pia ni moja kati ya mtu ambaye yuko pia karantini, au sio? Ya, wako na akina Diamond kule, wanachunguzwa na wenyewe kwa sababu walikuwa wapo pamoja na Sallam SK, lakini hawana dalili yoyote ya kuonesha kwamba wana maambukizi ya virusi vya corona, au sio? E bwana, story ndio hii hapo hivi. Wewe cha msingi ni ku subscribe kama wewe ni mgeni katika channel yetu pendwa 2gether, lakini pia usisahau kudondosha comment yako hapo chini, hata kumtakia pole Sallam SK ili aweze kupona haraka. Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo, na tumwombe Mungu azidi kutuepusha na hili janga la corona kwa sababu linazidi kuwa tishio duniani. Mambo ni yale yale ya kuzingatia. Kumbuka kunawa mikono kila mara kwa maji ambayo yanatiririka, lakini pia tumia sabuni au sanitizer. Vile vile epuka sana kuzurura zurura, yani mtu unakuta anazurura hapa na pale, epuka sana hizo mishe. Chao.